Okay, leo tutaenda kujadili mada moja nzuri sana inahusiana na swala la usafi majumbani. Kila mtu anapenda usafi, hamna mtu asiyependa usafi, si ndio? Kila mtu anapenda usmart. Mimi mwenyewe napenda usafi. Kila mtu anapenda usafi, hamna mtu asiyependa usafi. Sasa tutaenda kuangalia nini maana ya usafi. Usafi ni ile hali ambayo mtu anakuwa katika mazingira ambayo yeye mwenyewe anayapenda. Ni ile hali ambayo ya kuwa smart, wazungu wanasema cleanness. Ni ile hali ambayo mtu anakuwa smart katika mazingira yake anayoishi, mazingira ya nyumbani kwake au mazingira ya mwili wake. Ni ile hali ambayo okay, yeah, nadhani tumeelewa. Ni ile hali ambayo mtu anakuwa na mazingira ya usafi kuanzia nyumbani kwa ndani ya nyumba mpaka mwili wake, kila kitu kinakuwa kisafi kwake. Sasa nadhani kama nilivyosema mwanzo, kila mtu anapenda usafi. Ndio maana watu wanafua nguo, wanavaa nguo, wanafua. Ndio maana watu wanaosha. Ndio, kitendo cha kuosha vyombo huo ni usafi, na ndio maana watu wanakula, wanaosha vyombo. Kitendo cha kudeki huo ni usafi. Ndio maana watu wanakaa, lakini mwisho wa siku watu wanafagia nyumba ili kuondoa michanga, nyumba iwe safi. Kitendo cha kufua nguo huo ni usafi. Ndio maana watu wanavaa nguo, wanamaliza, wanafua. Kupiga mswaki ni usafi. Ndio maana mtu anaamka asubuhi, anapiga usafi, anakuwa kwa maana hiyo basi kila mtu anapenda usafi. Sasa tunaenda kuangalia kama kila mtu anapenda usafi, neno uchafu linakujaje? Neno uchafu linatoka wapi? Neno uchafu ni chanzo cha nini? Neno uchafu linapatikana wapi? Kwa sababu kila mtu anapenda usafi, kila mtu anafua, anaoga, kila mtu anaosha vyombo. Okay, kwa hiyo point kubwa leo tutaenda kuangalia neno uchafu linatoka wapi, hali ya uchafu inapatikana wapi. Yaani kwa ufupi ni kwamba nini chanzo cha uchafu? Nini chanzo cha mazingira kuwa machafu kama kila siku yanafagiliwa? Nini chanzo cha mtu nyumba yake kuwa chafu kama kila siku anaideki? Nini chanzo cha mtu kuwa mchafu kama kila siku anaoga? Okay, kumbe sasa chanzo cha uchafu ni kitendo cha mtu kushindwa kuulinda usafi alionao. Ni kitendo cha mtu, wazungu wanasema kumaintain, kushindwa kumaintain usafi. Kama nilivyosema, kila mtu ni msafi, lakini uchafu unapatikanaje? Ni mtu kushindwa kuulinda usafi. Okay, nadhani tunaelewana. Nitaenda kuongea kwa tutaenda kuelezea mada kwa mifano. Sio kila mtu anayefua sana ni msafi. Sio kila mtu anayeosha sana vyombo ni msafi. Sio kila mtu anayeoga kila saa kila saa kila saa ni msafi. Simaanishi kwamba kuoga sio safi. Mtanielewa mbeleni. Sio kila mtu anayefagia uwanja vizuri sana ni msafi. Kwa hiyo sasa, usafi ni kile kitendo cha kuumaintain usafi ulionao. Utakuwa mfuaji wa nguo vizuri sana kila siku, lakini zile nguo unaweza kuzipanga, kuziweka kwenye mazingira mazuri. Utakuwa ni unadeki kila siku nyumba, ile nyumba unaoideki unaweza kumaintain na kuipanga ikaonekana kwenye muonekano mzuri. Okay. Utakuwa mwoshaji wa vyombo vizuri, unaosha vyombo vyako vizuri sana na sabuni nzuri ya kunukia, lakini baada ya kuosha vile vyombo sasa unavipangaje? Unavitunzaje katika ule usafi ambao umeosha vile vyombo vimetakata? Utakuwa ni mtu ambaye unafua mashuka yako vizuri, yale mashuka unayowekaje? Kitanda asubuhi unatandika, lakini utaweza kukimaintain kuanzia unapotandika mpaka jioni? Okay. Utakuwa Muogaji wa mara kwa mara, unaweza kuwa muogaji wa mara kwa mara, lakini je, pale unapooga katika mwili wako unajisafisha, baada ya hapo mwili wako unauwekaje? Unaweka kwenye mazingira yapi? Au utakuwa unafagia uwanja wako vizuri sana, unasema wewe ni msafi. Je, huo uwanja unaofagia kila siku unauweka kwenye mazingira gani? Unautunzaje ule uwanja? Okay, ngoja natolee mfano wa kwangu mimi mwenyewe. Kipindi niko sekondari, I mean kitu kama form 2 hivi, nilikuwa napenda sana usafi wa kupanga chumba. Sasa nikatumia masaa 2 kwa ajili ya kupanga chumbani. Nitapanga kadi, nitaweka kadi kitandani. Enzi hizo tunatumia mapambo ya kadi. Nitaweka kadi kitandani, ukutani, nitapamba chumba changu kitapendeza sana. Lakini baada ya kumaliza kupanga sasa kile chumba, ndani ya nusu saa tu kile chumba kinakuwa ovyo ovyo. Utakuta shuka limetoka, viatu vimekaa ovyo, nguo nimevaa nimetupa huko huko. Sasa nakumbuka kuna siku mama yangu akaniambia, mwanangu, we ni msafi sana, lakini kinachokushindwa ni haujui na hauwezi kumaintain usafi ulionao. Mama yangu aliniambia kweli, aliniambia mwanangu, yaani wewe ni msafi sana, kuonaga unapanga chumba chako vizuri, unatandika kitanda, unapanga viatu vyako vizuri, lakini kutunza usafi ulionao, kumaintain chumba chako, yani ule upangaji wa chumba ulioupanga, kuutunza hauwezi. Ndio akili ikanijia, kumbe kuna kitu kinaitwa kutunza usafi. Kumbe ndo mwanzo nilipojua kwamba kumbe kila mtu ni msafi. Shida ni kutunza ule usafi mtu alionao. Na ndio maana ukiangalia hamnaga mtu anayependa uchafu, na hamnaga mwanamke anayependa mwanaume mchafu hata kama akiwa ni mchafu, na hamnaga mwanaume anayependa mwanamke mchafu hata kama yeye mwanaume akiwa ni mchafu. Okay. Haujawahi kuona mtu anaoga mara moja moja sana, lakini ukimkuta muda wote ni yuko smart, kavaa nguo yake vizuri, kanyosha vizuri, unaweza ukasema huyu mtu kaoga, kumbe hajaoga. Au hujawahi kuingia kwenye nyumba ya mtu anakuambia mimi nyumba yangu nadeki kwa wiki mara mbili tu, lakini ukiangalia ile nyumba ni inang'aa vizuri, imepangiliwa vizuri kweli. Na hujawahi kuona mtu anafagia uwanja wake kwa wiki mara mbili tu, lakini ule uwanja ukiukuta unakuta, yani unaweza ukasema uwanja unafagiliwa kila siku. Kapangilia, kapanda maua, katengeneza vitu vyake vizuri, viko smart. Kwa hiyo kumbe tukirudi sasa nyuma kuangalia sasa, hamna mtu mchafu. Uchafu unakuja, watu wengi wanashindwa kuulinda usafi ule ambao walionao. Okay, kwa maana hiyo basi simaanishi kwamba msioge sana, msifue sana, msifagie sana, msitandike kitanda sana, msipange vyumba sana, lakini tunaangalia vyote hivyo unavyovifanya, unaweza kutunza, unaweza kumaintain hivyo vitu ambavyo unavifanya, unaweza kutunza huo usafi unaofanya kila siku, unaweza kuuboresha na kuutunza usafi wa kila siku unaofanya. Kuna mtu anaweza akawa ni anafanya kwa kawaida, sio mfuaji sana, anafua kwa kawaida, lakini anaweza kutunza hata kile kidogo alichonacho. Kuna mwingine anafagia uwanja wake kwa wiki mara mbili, lakini ile mara mbili anayofagia anatunza. Kuna mwingine nyumba yake anadeki kwa kawaida, lakini ukiingia ule usafi anaofanya anautunza. Kwa hiyo tunachoangalia hapa ni kutunza kile kidogo unachokifanya, ni kutunza ule usafi ambao unaufanya kwa uwezo wako wewe. Unaweza, yani nadhani mmenielewa, nadhani tumeelewana vizuri sana. Pointi kubwa hapa ni kutunza ule usafi unaofanya, haijalishi ni wa kiwango gani. Unaweza kuwa unafanya usafi kwa kiwango kikubwa, lakini yule anayefanya kwa kiwango kidogo akakushinda. Ndio, akakushinda. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Kuna mtu anaweza akaa na uwezo wa kufua sana, kila siku anafua, lakini zile nguo anazozifua unakuta ukiingia ndani zimetupwa tupwa, yani unaweza kusema hizi nguo ni chafu. Lakini kuna mwingine nguo tu zile chafu anafua kidogo, lakini ukiingia ndani kwake hata zile nguo chafu zenyewe zimepangwa. Mmeniona hicho kitu eh? Nadhani unaweza kunielewa. Okay, mada yangu sio ndefu sana, inaeleweka, nimeelezea kwa ufupi sana. Hamna mtu anayependa uchafu ndugu zangu, kila mtu anapenda usafi. Issue ni kumaintain usafi. Jifunze kumaintain usafi, jifunze kuutunza usafi hata kwa ule mdogo ambao una uwezo wa kuufanya kwa muda huu. Asanteni, nimetoa mifano mingi sana, nadhani mmenielewa. Karibu ushare, ucomment, ulike. Nawapenda jamani, karibuni kwa chaneli yangu, endeleeni kunisikiza kwa umakini sana, nitawaletea vitu vingi 2025. Karibuni, karibu usubscribe, ucomment, ushare ili uweze kupata video zangu kwa urahisi sana. Kila ninapotuma posti zangu zikufikie kwa urahisi sana. Asanteni, nawapenda jamani, endeleeni kunifuatilia, nitajifunza vitu vingi, tutafundishana kwa urahisi.